Kolosai sura ya kwanza mstari wake wa 9. Mshukuru Mungu pia hata kwa urithi aliyokupa. Wakolosai 1 sura ya 9, Biblia inasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote wa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru yake, katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani masamaha ya dhambi. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Ndiyo.
Mimi sikustahili, wewe hukustahili, tumestahilishwa.
Amina mama.
Akatutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ndiyo. Yes.
Hata hapo tuuelewi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Akatufanya watakatifu.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Umestahilishwa wewe,
Kweli mama.
umehamishwa.
Yes.
Wafanyakazi wa serikali wanajua ukihamishwa unalipwa marupurupu fulani, unapewa hela ya mizigo na kadhalika na kadhalika. Bwana asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Na wewe umehamishwa kutoka ulimwengu wa giza ukaingia kwenye ulimwengu wa nuru.
Yes. Yes.
Ulimwengu wa giza una mambo yake, ulimwengu wa nuru una mambo yake.
Ndiyo.
Hata usimheshimu aliyekuhamisha, aliyekutoa huko kwenye ulimwengu mwingine akakuweka kwenye ulimwengu wa nuru. Wewe mbona hukuwa hivyo wewe? Wewe ulikuwa choka mbaya wewe, tunakujua haukuwa hivyo wewe, lakini ulivyohamishwa, asatamakaramakatabaka yamaka, ulivyohamishwa
Yes. Ndiyo mama. Ndiyo.
kutoka kwenye ulimwengu wa giza, ulivyoingia kwenye ulimwengu wa nuru, ukawa nuru.
Yes. Ndiyo. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ukafanyika nuru.
Yes.
Ulikuwa unaonekana kama mzee, kama bibi wakati ni kijana, lakini ulivyohamishwa ukaacha kunywa gongo, ukaacha kulala kwenye mitaro, ulivyohamishwa ukarudi kwa kijana.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo mama. Ndiyo. Amina.
Simpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mama, ulikuwa mlevi, ulikuwa hufai wewe, ulikuwa unalala baa, unaacha watoto wako hawajala, uko baa tu.
Ndiyo. Kweli mama. Yes.
Lakini ulivyohamishwa, aresotamakayabakatama, ukawa mama mwema, mama mzuri, unaangalia familia, unatunza watoto, unawapikia wanakula.
Ndiyo. Yes.
Ni kwa sababu umehamishwa.
Amina mama. Yes.
Aliyekuhamisha lazima umtambue kwenye maisha yako,
Ndiyo.
umpe heshima, umpe utukufu, umpe shangwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa unafikiri ni kawaida kawaida tu, mbona haukuaga hivyo wewe?
Kweli.
Wewe ulikuwa unalala baa, unajulikana ulikuwa unalala baa wewe.
Yes.
Unasema fanya mzunguko mwingine, fanya na mwingine tena.
Ndiyo.
Ulikuwa bingwa, lakini ulipohamishwa umekuwa kijana, mama mzuri, unalea watoto wako, unawapenda, unawasemea hata homework za shule unawaangalia.
Yes. Amina mama. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Ulikuwa uangalie hata wanasoma hawasomi, ulikuwa uangalie.
Ndiyo mama.
Kila ukiingia tu Nyie mmepika. Mmepika. Baba yenu yuko wapi? Ulikuwa una maana wewe.
Yes.
Leo unasuka yebo yebo wewe.
Ndiyo mama.
Mpigie huyo Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Rasakata maka ya makataba.
Ndiyo. Amina mama.
Bwana asifiwe. Mtu ukihamishwa kutoka ulimwengu wa giza, tembea kwa hofu, kwa unyenyekevu mbele za Mungu.
Yes. Ndiyo. Amina. Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Lakini walokole wanamzoea Mungu. Unakumbuka wale wakoma 10 walipoponywa na Yesu? Wakati wamejikusanya, Yesu anapita akasema, "Hey, Bwana mkubwa, uturehemu." Yesu akamwambia, nendeni kajionyeshe kwa makuhani. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Wakati wanaenda wakashangaa, mbona ngozi yangu imekuwa nzuri? Hey, mbona imetakasika?
Ndiyo.
Mmoja tu Msamaria aliyekuwa mgeni akarudi kwa Yesu kutoa shukrani.
Yes mama.
Akasema, nilikuwa mkoma, Bwana nimepona, kwa neno lako nimepona.
Ndiyo.
Yesu akasema, wale 9 wameenda wapi? Wale 9 wale.
Ndiyo.
Mlikuwa 10 ninyi. Yaani huyu mmoja tu ndio amerudi kutoa shukurani, mtu mmoja tu.
Ndiyo mama.
Wale 9 ni walokole ambao wanasema wamekomaa kanisani, walokole wasumbufu kanisani.
Ndiyo.
Hata Bwana akitenda hawaoni, hawana shukurani.
Ndiyo mama.
Nilikuwa nasikia tu kama tumbo inaniuma, niliwekewa mikono hapo nakwambia na mchungaji Matemba, lakini sio ndio nimepona, hata sielewi.
Ndiyo.
Ndio umepona hivyo, una shukurani wewe, huna moyo wa shukurani.
Amina mama. Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wale walipotakasika wanasarto wa mjini wakaishia, wakaondoka zao.
Ndiyo.
Tumetakasika, tumekuwa safi. Mambo poa. Tumetakasika, tuko safi, tuko poa. Hata kwenda kutoa shukurani. Lakini mgeni yule Msamaria akarudi kutoa shukurani.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kanisa la Mungu siku zote tembea kwa hofu.
Amina mama.
Tunaambiwa sisi hapa si wenyeji, wenyeji wetu huko mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Tunapita, tuwasafiri tu.
Yes.
Tembea kwa tahadhari kubwa, kwa moyo wa shukurani, wa unyenyekevu, wa kutambua yale mambo ambayo Mungu ameyafanya na atayafanya katika maisha yako.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Tukahamishwa katika nguvu za giza,
Yes.
tukaitwa wana wa Mungu watakatifu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa siku za mwisho hawapendi kusikia watakatifu.
Ndiyo.
Nataka nikuambie, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora.
Yes. Ndiyo. Bora. Amina mama. Yes.
Hata leo wapo.
Ndiyo.
Kama wewe maisha ya utakatifu yamekushinda, ni wewe. Wako wengine bado wameng'ang'ania.
Ndiyo mama.
Anapita kwenye moto, anasema Bwana alisema mwali wa moto hautaniungua.
Yes.
Anapita kwenye shida ngumu, anapita kwenye mapito, anasema hata katika mapito haya sitamwacha Yesu.
Amina mama. Yes.
Ni wakati mambo yote hayaendi, ni wakati watu wote wamekukataa, ni wakati watu wote wamekaa pembeni na wewe, ni wakati ukipiga simu zako hazipokelewi, ni kama mbingu imefunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Nataka nikuambie mbingu iko wazi baba.
Amina mama.
Kama wamekukataa wanadamu, Mungu hajakukataa wewe.
Amina.
Tatizo lako huna moyo wa shukurani mbele zake.
Ndiyo.
Wajapo kukataa maelfu maelfu maelfu, weka msalabani, sema ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu katika shida.
Yes. Ndiyo.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mjue mwamba aliye kuokoa, mshukuru.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wameandika maombi sita hapa? Nyosha mkono. Nilisema kila mtu aandike maombi sita, mambo sita ambayo haya unaona haya mambo kwa kweli Mungu anitendee tu. Hii miezi iliyobakia hii Mungu anitendee. Andika mambo sita.
Yes mama.
Usiandike jina lako wala namba ya simu. Wewe andika mambo yako sita tu. Mungu nataka anitendee haya kipindi hiki kilichobakia. Nataka nikuambie hayo maombi yanakwenda kujibiwa kwa moto.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Yale ambayo hukuyapata mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, tuko nusu mwaka, unakwenda kupokea dabo dabo.
Ndio. Amina.
Pigie, pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Ndio.
Timotheo.